Kuna klipu imetoka ya kunirekebisha mimi kwa kosa nililolikosea vizuri sana. Mungu amjazie kheri alionirekebisha. Mungu amtakabalie kwa ile nia yake ya kurekebisha lile kosa. Na mimi mwenyewe nashangaa kwa sababu klipu yenyewe ukiangalia miaka ya nyuma yake, hizi klipu ziko nne, zote nazungumzia mada moja. Moja ndio hiyo nilokosea. Kukosea kwenyewe nilielezea masala ya mtu kumuingilia mkewe mtana wa Ramadhani. Klipu tatu zote mmezungumza namna hiyo hiyo, yani mmezungumza ndia moja kwamba haifai, ni vibaya, ni haramu, na yoyote mwenye kufanya jambo kama hili yani ale mwanzo. Manake wajua wanazuoni wote wamekubaliana kwetu madhhabu ya Imam Shafi, dhambi kafara ya kumwingilia mkeo yaja ikiwa umevunda swaumu kwa jimai, kwa sababu hadithi imekuja imespecify yoyote atakaye kufanya tendo la jimai mchana wa Ramadhani alaihi kafara, ana kafara. Ina maana lao akivunja si kwa jimai hana kafara. Na hii ndio mu'tamad. Hata Ibn Taymiyyah alipoulizwa, hata Bin Baz alipoulizwa amesema hivi hivi. Madhhabi ya Ahmad bin Hanbal, madhhab ya Malik na baadhi ya Hanafi kwamba wao sawa amevunda kwa kula kabla au kwa jimai kabla atatoa kafara, ila wote wakaelezea kuna kauli ya Imam Shafi'i kwamba lau mtu akala, na hii ni sihila yatakiwa mtu aitumie, lakini ni masala. Sasa kwenye klipu moja ndo mmekosea, mimi nikasema kula mwanzo, lakini mimi sikukusudia kukwambia kula kwamba fanya, tafadhali fanya, lakini nilikusudia, ingawa ni makosa binadamu, umenifahamu ha? Hakuna ambaye ni nani mkamilifu. Manake dalili kuwa hakuna mkamilifu, mimi nina klipu ngapi nimeambia? Tatu, nimezungumza sawa sawa, moja nimekosea, lakini ikatundwa ile nilokosea ndio ikawa khalas, mimi hupoteza watu. Nakubali nimesema makosa, lakini sikukusudia kusema makosa. Ingekuwa klipu nne zote nimekosea, ingekuwa kweli sasa salala. Hata Waswahili kuambia mwanaharamu mara ngapi? Ya pili. Lakini sasa mimi mmoja tu kwa nini kuniambia nkusudi? Ala kulli hal, mimi nimefurahi kurekebishwa na sipendi, manake ile klipu ukiona sasa ndani yake sasa sisi wenye huyu ampenda shekhe huyu, huyu ampenda shekhe huyu, huwa nkutukanana. La, tuifundishe. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje katika Qur'ani, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu Allaha adwan bighairi ilmi. Mwajua tafsiri ya hii aya? Musiwatukane, musiwatukane wale wanaomwabudu wasiokuwa Mungu. Kumwabudu wasiokuwa Mungu kumtukana Mungu, sikumtukana Mungu? Sasa wewe humwabudu Mungu, umemtukana hukumtukana? Mimi sengine mwambie wewe shekhe mkali pale darasani, ukiambia mbona hamujibu? Wasikali, kwa sababu mimi professional yangu ni mwalimu. Sasa mimi huona kama nyinyi hapa ni wanafunzi wangu, tofauti tu kama hapa wanafunzi wazee na wengine si uzee tu, na swaumu zimewashika na elimu la mwisho swaumu wakali ndio amefasal kweli. Mzee pia amekubali leo. Wajua saumu, hakuna saumu kali wala saumu kali, ni itikadi tu. Ukiitakidi saumu kali huwa kali, ukiitakidi saumu si kali haiwi kali. Ala kulli hal, mimi nimekosea. La msingi nitakalo kulielezea kwamba ikiwa kuna yoyote hakufahamu malengo ile klipu, malengo ni kwamba yoyote atakayefanya kosa la kula mchana Ramadhani ili kwa ajili apate kufanya nini? Tendo la ndoa, Mwenyezi Mungu atamhukumu kwa nia yake. Ni makosa. Na ukila mchana Ramadhani bila sababu, hata ukafunga mwaka mzima, thawabu zile za Ramadhani huwezi kuzilipia.
Na umefanya kosa kubwa ndani ya Uislamu baada ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini narudia tena, juu la kosa hili, sisi madhehebu yetu ya Imam Shafi haambiwi huyu aloharibu swaumu kwa kula kisha akafanya tendo la ndoa, sawa la halali au ni zina, haambiwi atoe kafara. Hii ni sharia. Sikupi kipengee na kuelezea, manake haya yako kwenye vitabu. Sasa mimi kwenye vitabu nikiyafasiri huwa ni mimi ndo nimekuja kuwafundisha watu fanyeni kadhaa. Kwa hiyo ile klipu kweli ina makosa, lakini ni moja, na wewe ukitaka ushahidi ingia utaziona klipu zangu, andika hukumu ya kufanya tendo la ndoa mchana Ramadhani, kitu namna hiyo, zitakujia zile klipu. Kuna ya kabla miaka 4, kuna kabla miaka 3. Hii ilikuwa ni nafikiri miaka 2 au mwaka mmoja ndio nilikosea namna hiyo. Kwa hiyo ni kweli nimekosea, Mungu amjazi kheri alionirekebisha. Narudie tena, Mungu amjazi kheri na amlipe kwa nia yake. Kama nia nkunirekebisha, Mungu atamtakabalia kwa nia yake. Kama nia ni kunikejeli, Mungu amjua yeye nia yake. Lakini mimi nashukuru, wajua ule akuelezea kosa lako huku upgrade kuliko. Na nyinyi nawaambia siku zote, msinisifu, nirekebisheni ndugu zangu. Mkinirekebisha ndo nitakuwa mimi ni mwanadamu, mimi ni mwanadamu dhaifu na naweza kukosea. Kwa hiyo ndiye ya kurekebishana. Mimi ndo tayari, sikwambii nenda, sitokwambia faqula lahu qawlan layyina, ni yatukana haswa. Mimi nitaangalia lile niloambiwa ni sawa au namna ya ulionambia nitakuatia mwenyewe, kwa sababu wajua kila mmoja ana uslubi wake wa kuzungumzana na mtu. Mimi siangalii umetumia njia gani, ule mshenzi, ule mpumbavu, ule nini. Lilosemwa ni kweli, nimekosea, si kweli, basi mimi nalitaka hilo. Nitarudi nikae na nafsi yangu niangalie ni kweli au si kweli. Ni kweli nitajirekebisha, si kweli nitakuatia mwenyewe. Lau watu wote duniani wakalingana, wakakubaliana mimi ndio wali mkubwa, halitoni mimi najijua mwenyewe. Na lau watu wote ulimwenguni wakasema huyu hana maana, mimi najijua mwenyewe. Lakini wewe ukiambiwa tu ule hana maana yote, mimi sina maana, la taratibu. La taratibu. Kwani hivi wewe waitwa nani? Faisal nani? Faisal Abdallah. Watu wote ulimwenguni wakasema wewe bwana si Faisal bwana, hata kujichanganya, wewe waitwa Ali. Hivi kweli utakaa ukasema pengine kweli ndio babli? Utakubaliana na watu Hassan? Utakubaliana na watu wakwambia wewe si Hassan ni Hussein? Huwezi kubaliana. Mimi najua mimi ni Faisal, mimi ni Faisal. Lakini mbona watu kila mmoja hunita mimi Faisal, hunita Ali, Ali, Ali na mimi ni Faisal? Utaanza kuingia shaka? Utaanza kuingia shaka? Huwezi, kwa sababu wajiamini wewe mwenyewe. Kwa hiyo wewe jiamini, wajijua wali wali si wali, hata ukiitwa wali kumbe mimi wali ilikuwa sijui. Usijiteze shere mwenyewe. Kwa hiyo mimi niombalo, tafadhalini ndugu zangu, tuweni makini, tusiwe na haja wewe shambulia, wewe shambulia, wewe shambulia. La, mimi wallahi nimefurahi kukosolewa na Mungu amjaze kheri. Ahsantum. Naam.
Mume.